Timu ya taifa ikafunga safari na kufika hapa Tandahimba. Kilichotuleta sisi kikubwa ni kumtua mama ndoo kichwani, na tuko hapa eneo la Tandahimba, huku ndo anakotoka Harmonize. Tumekutana na nyumba, tumekutana na wakazi ambao inaonekana kabisa ni ndugu zake, lakini tuko na sisi, kilichotuleta hapa shughuli yetu ni moja, na niko hapa na injinia Mchunguzi kwa ajili ya kuzungumza mambo mawili matatu. Habari ya Tandahimba kaka,
Salama, karibu ndugu mwandishi wa habari.
mambo yanaendaje?
Huku Tandahimba ni salama salimini kama unavyopaona.
Hali ya maji huku ikoje kwa sasa hivi Tandahimba?
Kwa upande wa Tandahimba asilimia ya upatikanaji wa maji ni asilimia 66.
Ndio.
Tupo tunaendelea na kutekeleza miradi mingine ambayo mpaka kufika mwaka 2025 tutakuwa tumefika asilimia 86, hivyo
Kupita lengo.
kupita lengo.
Okay. Hapa naona kuna tanki dogo na pale naona kuna tanki kubwa. Hili ni la zamani hili.
Hili tenki ni la zamani ambalo lilikuwa linatumika na bado mpaka sasa hivi linatumika kuwapa huduma wananchi wa Tandahimba mjini.
Ndio. Tukilimaliza lile hapa lile pale lilipo likimalizika, matumizi au usambazaji utakuwaje?
Ndugu mwandishi wa habari, tenki kama unavyoliona pale nyuma lina ukubwa wa lita milioni 3, ambalo hili tenki hili ni miongoni mwa matenki manne ambayo yamejengwa katika mradi huu wetu mkubwa wenye thamani ya bilioni 84, ambapo katika mradi huo kuna matenki manne, mawili yanajengwa Newala, lingine linajengwa Nyundo, ambayo jumla inakuwa ni matenki manne.
Okay. Okay. Okay.
Baada ya kukamilika kwa mradi huu, ambapo tenki hili maji sasa yakishakuwa yameingia kutoka kwenye chanzo, wananchi wa kata zote za wilaya ya Tandahimba watapata huduma ya maji safi na salama kwa wananchi wote wa wilaya ya Tandahimba, kwa sababu mwinuko wa tenki hili umewekwa kiasi kwamba unaweza ukafikisha maji katika wilaya yote ya Tandahimba.
Ndio. Ndio. Wananchi wote. Na kwa sasa hivi kwa takwimu, sasa hivi Tandahimba kuna wakazi kama wangapi hivi?
Tunao wananchi 216,000 kutokana na sensa ya mwaka juzi.
Okay. Sasa ya mwaka juzi. Na kukamilika kwa mradi huu tunadhani wananchi wote watafikiwa na hii huduma.
Ndugu mwandishi wa habari, baada ya kukamilika kwa mradi huu tuna uhakika pamoja na miradi mingine midogo midogo inayoendelea, wananchi wote wa Tandahimba watapata huduma ya maji safi na salama.
Na kwa sasa hivi ambapo tunaendelea na miradi hii hatua ilikopo, tutasubiri maji kutoka kwenye chanzo. Nyinyi kuhusu usambazaji mmeshajipanga tayari labda kufanya survey au kwa hatua za namna gani?
Mheshimiwa mwandishi wa habari, baada ya kuona kwamba sasa maji yanatoka kwenye chanzo ambacho tunategemea yatoke kwenye chanzo cha Mitema na kuja kwenye matenki yetu, mpaka sasa hivi tumeshafanya usanifu wa miradi miwili.
Ndio. Ndio.
Mojawapo ya mradi ni mradi wa Urodareo ambao una jumla ya vijiji 15 na hupo kwenye hatua ya manunuzi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo tunatarajia na sisi kama wilaya, kutokana na uwepo wa mradi mkubwa wa namna hii, tuutumie vizuri ili kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma ya maji. Lakini hali kadhalika tayari tumeshafanya usanifu wa kwenye tarafa ya Namikupa kule kuelekea chini, ambao mradi utakuwa na vijiji 18.
Okay.
Baada ya kuwa umekamilika usanifu wake na wenyewe tutautangaza kuhakikisha kwamba sasa uwepo wa chanzo hiki cha maji wananchi wanapata maji safi na salama na kwa wakati.
Neno lako la mwisho kwa mtu anayetazama kuhusiana na Tandahimba ambaye ana picha kwamba kuna changamoto ya maji, tumwambie 2025 labda Disemba tutakuwa tuko vipi?
Mheshimiwa mwandishi wa habari, kwanza nitumie nafasi hii kubwa kumshukuru Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya.
Kabisa.
Kwanza kuwekeza fedha bilioni 84 kwenye mradi mmoja sio jambo jepesi.
Sio jepesi.
Kwa hiyo niwahakikishie wananchi ambao wapo nje ya Tandahimba, Tandahimba ni salama. Tandahimba tunaendelea kupambana kuhakikisha fedha zinazoletwa tunasimamia miradi ya maji ili kuhakikisha kwamba wananchi wote wanaoishi katika maeneo ya Tandahimba wanakuwa na uhakika wa maji safi na salama. Na nikuhakikishie kwamba ifikapo 25 26 tunaelekea hii changamoto iliyopo ya upungufu wa asilimia 19 itakuwa imekamilika na wananchi watakuwa na uhakika wa maji.
Maelezo ni kwamba ikifika mwakani asilimia 19, 11 tunayoongelea itakuwa imeshakamilika na maji yatakuwa ni mwa mwa mwa.